Na msikilizaji, kwa sasa utasikia Rais Joe Biden anakwenda Ulaya ambako anatarajiwa kukutana na washirika muhimu kujadiliana uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wakati ulimwengu umeanza kuonja athari za vita vya Ukraine, hali ikoje ndani nchini Urusi?
Kidogo bei ya vitu zimeanza kupanda kutokana na hali ya dola inavyoenda.
Na huko Tanzania,
Sasa kwa kunitizama sura na kusema kwamba asingeweza kuendesha hii miradi, nadhani hekima haikutumika.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwapasha wale wenye wasiwasi kuhusu utendaji wake. Moja kwa moja, msikilizaji, tunaanzia na habari hii ambayo inasema Rais Joe Biden wa Marekani ameondoka mjini Washington kuanza ziara ya siku 4 barani Ulaya ambako anatarajiwa kukutana na washirika muhimu kujadiliana kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kwenye ziara hiyo, Biden pamoja na mambo mengine atahudhuria mkutano wa Umoja wa Ulaya na kundi la mataifa 7 tajiri zaidi ulimwenguni, yaani G7, lakini pia atakutana na maafisa wa ngazi ya juu wa Poland inayopakana na Ukraine. Mengi zaidi ni kwenye ripoti hii ya Lilian Mtono.
Alipokuwa akiondoka Washington, Biden aliwaambia waandishi wa habari kuhusu uwezekano wa Urusi kutumia silaha za kemikali katika vita nchini Ukraine, akisema hicho ni kitisho cha dhahiri. Ziara yake itaanzia Brussels, makao makuu ya Umoja wa Ulaya, ambako atahudhuria mkutano wa dharura wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO na baadaye atahudhuria mikutano ya Umoja wa Ulaya na kundi la G7 linalojumuisha mataifa 7 tajiri zaidi ulimwenguni. Mapema leo, katibu mkuu wa muungano huo wa NATO Jens Stoltenberg ametangaza kwamba watapeleka wanajeshi katika maeneo ya Bulgaria, Hungary, Romania na Slovakia. Huko Japan, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelihutubia bunge la nchi hiyo akianza kwa kulipongeza kuwa taifa la kwanza barani Asia kuweka mbinyo dhidi ya Urusi, huku akilitolea mwito kuongeza vikwazo, lakini kwa upande mwingine akielezea wasiwasi wake kwamba jirani yake huyo huenda akatumia silaha za kemikali.
На базі існуючих міжнародних
Kinu cha nyuklia cha Chernobyl kimeangukia kwenye udhibiti wa Urusi ambayo imekigeuza na kuwa uwanja wa vita. Nimepata ripoti kwamba Urusi inajiandaa kufanya mashambulizi yanayohusisha silaha za kemikali kama ya sarin kama walivyofanya Syria. Imekuwa ikijadiliwa namna ulimwengu utakavyojibu iwapo silaha za nyuklia zitatumika.
сталася катастрофа.
Katika mji wa Vatican, kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis kwa mara nyingine ameombea amani nchini Ukraine, huku akiongeza matamshi binafsi yanayoelezea chuki yake dhidi ya vita. Papa Francis aliwaombea wahanga wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na wanajeshi wengi waliokufa kutoka pande zote. Amezitolea mwito serikali kutambua kwamba kununua na kuzalisha silaha kamwe hakuwezi kuwa suluhu. Katika hatua nyingine, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema leo kwamba Urusi itaanza kuyauzia gesi mataifa yasiyo marafiki zake kufuatia hatua ya mataifa ya magharibi ya kuzuia mali za Urusi ambayo inasema imeondoa uaminifu wake kwa mataifa hayo. Amesema kupitia hotuba iliyorushwa kwenye televisheni kwamba Urusi itaendelea kusambaza gesi asilia katika kiwango na bei ile ile ya awali iliyofikiwa kwenye mikataba. Alikuwa akizungumza na mawaziri wa serikali yake na kuongeza kuwa kitakachobadilika ni sarafu itakayotumiwa kulipia ambayo sasa itakuwa ni ya Urusi.
Tukisalia hapo hapo katika ripoti hiyo Lilian Mtono, shubiri ya vita vya Ukraine imeanza kugusa maeneo mbalimbali ya ulimwengu kwa ughali wa maisha, iwe kupanda kwa bei ya bidhaa au kutopatikana kabisa sokoni kwa baadhi ya bidhaa hizo. Kutoka ndani nchini Urusi na hasa katika jiji la Moscow, nimezungumza na Profesa Rafiki Bacho wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Marafiki wa Watu wa Urusi. Kwanza nilihoji hali ikoje nchini humo.
Kidogo bei ya vitu zimeanza kupanda kutokana na hali ya dola inavyoenda. Dola ilikuwa imepanda wiki mbili iliyopita, ilikuwa imepanda sana, sasa hivi imeteremka. Kulikuwa na fununu kwamba watu walipanic na nini, wakaanza kununua sukari nyingi na nini, lakini baadaye speculants wakatumia nafasi kuongeza bei maradufu, lakini wameshabanwa na sukari inaonekana dukani, kila kitu kipo dukani, kutoa labda hizi nguo za maduka, yani kama Marks and Spencer, sijui vya Uingereza, vya Marekani, maduka duka yao wamefunga.
Lakini wamefunga temporary.
Bidhaa ambazo zinaonekana zimepanda bei kwa wakati huu, kwa mfano vyakula na vinginevyo, ni kama zipi?
Sana sana kilichopanda ni sukari kwa sababu ya hiyo fujo iliyotokea siku kama 5 hivi. Siwezi nikasema kwamba imepanda kiasi gani, yani labda pasenti 2 ama 5 namna ndio imepanda, ambayo ni kawaida.
Pamoja na hali ilivyo sasa, Warusi wenyewe ndani mmoja mmoja wanasemaje kuhusiana na hivi vita vinavyoendelea huko Ukraine? Vinawagusa?
Hawa watu ni wachache ambao wana be involved katika siasa kwa kweli. Hawa watu hawana habari kabisa na hiyo kitu, wameiachia serikali na wanafanya shughuli zao kwa kweli.
Na yale maandamano ya watu waliokuwa wakitoka katika mitaa hapa katika miji kama Moscow,
Lakini ni watu kama 50 tu. Najua kuchanganya watu 50 na milioni 11 hapa Moscow, mimi sioni kama hayo ni maandamano wala sio ya kutisha. Ni maandamano ya wapinzani wanatafuta nafasi ya kujionyesha kidogo, lakini wananchi wa kawaida hawana habari hata na maandamano hayo kwa kweli.
Ni Profesa Rafiki Bachu wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Marafiki wa Watu wa Urusi nilipomzungumza naye muda mfupi uliopita akiwa mjini Moscow.
DW tunavuma kwa kishindo.
Viongozi wa Misri, Israel na Umoja wa Falme za Kiarabu jana walikutana huko Sharm el Sheikh nchini Misri kwa mazungumzo ya pande tatu yaliyojikita katika suala la usalama wa chakula na nishati. Mengi zaidi anasimulia Saumu wa Simba.
Mkutano wa kilele wa viongozi wa nchi tatu za Misri, Israel na Umoja wa Falme za Kiarabu umekuja katika wakati ambapo vita vya Ukraine vinasababisha mtikisiko katika masoko ya nishati na chakula duniani na katika wakati ambapo pia nchi zenye nguvu ziko katika harakati ya kufufua mkataba wa nyuklia wa Iran. Mwenyeji wa mkutano huo alikuwa Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri, aliyewakaribisha Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett, mtawala wa Emirati, mrithi wa kiti cha ufalme Mohammed bin Zayed. Mkutano huu unafanyika kiasi mwezi mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine na kusababisha hali tete katika masoko ya chakula kama ngano na mafuta duniani. Misri, Israel na Umoja wa Falme za Kiarabu ni washirika wa Marekani, lakini mpaka sasa wamejitenga kuchukua msimamo dhidi ya Urusi kuhusiana na vita vyake hivyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price akizungumzia mkutano huo wa pande tatu amesema Marekani inaukaribisha mkutano huo kwa kusema ni hatua nzuri.
We're in regular touch with each of those governments.
Tunawasiliana mara kwa mara na serikali za nchi zote hizo.
Bilateral Egypt, United Arab Emirates, and Israel Sharm el-Sheikh.
Tunakaribisha mkutano wa kilele kati ya Misri, Emirati na Israel uliofanyika Sharm el Sheikh.
It's yet another example of what is possible.
Ni mfano mwingine wa kile ambacho kinawezekana kukiweko na uhusiano wa kawaida.
It's yet another example of what is possible with normalized relations.
Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett imetoa tamko baada ya mkutano huo wa jana iliyosema kwamba kutokana na yanayoendelea duniani na katika ukanda huo, viongozi hao watatu walijadiliana kuhusu uhusiano kati ya nchi zao tatu pamoja na njia za kuimarisha uhusiano huo katika ngazi zote. Mkutano huo ni wa kwanza wa aina yake uliowahi kuwakutanisha kwa pamoja viongozi hao, na profesa wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Cairo Mustafa Kamel Al-Sayid anasema ni hatua inayoonyesha ishara ya dira mpya ya diplomasia ya kikanda iliyoanzishwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Vyombo vya habari vya Israel vilisema kwamba viongozi hao pia watajadiliana kuhusu ripoti inayoonyesha kwamba Iran na nchi zenye nguvu ikiwemo Marekani zinakaribia kufikia makubaliano ya kufufua mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Ingawa itakumbukwa kwamba Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett anaupinga mkataba huo ambao kimsingi lengo lake ni kuizuia Iran isitengeneze bomu la atomiki.
Saumu wa Simba huyo. Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania kwa mara nyingine amewakosoa vikali wale wanaombeza kwamba hataweza kutekeleza miradi iliyoachwa na mtangulizi wake hayati John Magufuli, akisema watu wanaodhani hivyo hawana upeo wa kufikiri. George Njogopa na taarifa hiyo.
Bila kuwataja watu hao, Rais Samia amesema haingii akilini kuona baadhi ya watu wakianzisha chokochoko juu ya ukamilishaji miradi hiyo, ila hali wakitambua kwamba miradi hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama tawala CCM, chama ambacho amedai kiko madarakani kwa kipindi chote tangu kuanzishwa kwa miradi hiyo.
Hata miradi hii ilivyoanzishwa, ilianzishwa awamu ya tano, mimi nikiwa makamu wa rais. Kwa hiyo ni sehemu ya miradi hiyo Kuanza kwake na kutekelezwa kwake. Sasa kwa kunitizama sura na kusema kwamba asingeweza kuendesha hii miradi, nadhani hekima haikutumika.
Rais Samia ambaye alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa nyumba za makazi 644 zilizojengwa kwa pamoja katika eneo la Magomeni amesisitiza kwamba hakuna mradi hata mmoja ulioasisiwa wakati wa utawala uliopita utasimama. Hii siyo mara ya kwanza kwa Rais Samia kutumia majukwaa ya wazi kuutetea utawala wake kwa jinsi ulivyojipanga kuendelea kutekeleza miradi yote iliyoasisiwa na mtangulizi wake. Mara kadhaa amekuwa akiwakosoa wale wanaotilia shaka kuhusu kukamilika kwa miradi hiyo, akisema kuwa hata kwa njia ya mikopo ya nje miradi hiyo lazima itekelezwe kwa wakati. Kuna wale wanaodadisi kwamba hatua Rais Samia kurejea mara kwa mara kwa kauli zake hizo huenda kunaashiria kuwepo kwa hali sintofahamu ndani ya chama chake ambacho kinajiandaa kuwa na mkutano mkuu wa Aprili mosi mwaka huu. Mchambuzi Sami Ruhuza anasema mazingira ya utawala uliopita uliohubiri kutekeleza miradi kwa fedha zake wenyewe, yaani fedha za ndani, na huu wa sasa huenda yakawa ni baadhi ya mambo yanayosukuma kujitokeza kwa hali hiyo.
Hawa mawaziri wake, hawa wapambe wapambe, utakuta nakwambia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa pesa hizi kwa ajili ya mradi. Hiyo kauli hiyo nayo ni mtihani mkubwa kwake, kwa sababu watu wanafikiri kama zile pesa anazitoa mfukoni mwake. Sasa wananchi wakisikia wanafikiri kwamba ni Mheshimiwa Rais anayewajibika kujenga barabara. Sasa hiyo hali ambayo ameaminiwa ndio hiyo ambayo inamfanya kila mara anajirudia kwamba anajiona ana deni. Lakini pia inawezekana ana upinzani mkubwa ndani ya chama chake. Inawezekana kuna wapambe ambao ni wa Magufuli ambao wanaona uwepo wa huyu rais inawazibia wao.
Miongoni mwa miradi mikubwa inayosubiriwa kukamilishwa ni pamoja na ujenzi wa bwawa la maji la Stiegler's Gorge ambao awali ulielezwa ungeanza kuzalisha umeme mwanzoni mwa mwaka huu. Hata hivyo, Wizara ya Nishati inasema huenda ukachelewa kuanza uzalishaji wake kutokana na sababu kadhaa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.